Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi almab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahabatihi alladhin rijalun badhalu amwalahum wa awqatahum wa faraghahum وتركوا أوطانهم في سبيل إعلاء كلمة الله إلى أن أوصلوا هؤلاء الرجال هذه الكلمة إلى الأصعدة المعمورة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. نعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Ndugu zangu katika iman, leo ni siku ya pili tunakutana tena. Jana ikiwa tulikuwa katika msikiti wa Lango la Papa, leo tunakutana hapa katika Masjid Musa. Ndugu zangu katika iman, mada nitakayoizungumzia leo ni kwamba haya yanayofanywa na Waislamu katika sherehe zao ni sahihi, ama haya yanayofanywa na Waislamu sawasawa ni wanamume ama wanawake, ni vijana ama watu wazima, ni sahihi? Kwa hiyo tutatahadharishana mambo ambayo tayari yanaonekana yapo na yanafanyika, na katika watu wanaoyafanya ni sisi Waislamu. Lakini tukumbushane, tutahadharishane, tukatazane, tuonyane. Mimi nimerejea moja kwa moja katika kitabu cha Imamu Nawawi rahimahullah, Abu Zakaria, katika Riyadhus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin alayhi salatu wassalam, katika mlango 292 kuna baadhi ya vitu nataka tuvitaje, tuelezane na tutahadharishane, na kwamba wale ambao watakaokuwa wananiangalia live na wale vijana wetu, watoto wetu, ambayo haya atakayoyaeleza Mtume sallallahu alayhi wasallama tuyaache. Imamu Nawawi rahimahullah katika mambo aliyoyakataza kwa Waislamu na akawa ameandika kutoka kinywani kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuna mambo ambayo sisi Waislamu tumekatazwa kuyafanya. Ukienda katika mlango huu, babu tahrim tashabbuhu rijal bin nisa wan nisa birrijal fi libasin wa haraka wa ghairu dhalik. Katika Riyadhu Salihin mlango huu, mlango ambao unaharamisha wanamume kujifananisha na wanawake na wanawake kujifananisha na wanaume katika mavazi, hata haraka, kutembea na baadhi ya vitendo. Tutoa mfano hata baadhi ya vitu ambavyo wanamume wanavitumia si vyao. Abdullahi ibn Abbas ibn Abdul Muttalib ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Hashim Al-Qurashi Al-Hashimi radiyallahu anhuma anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema la'ana Rasulullah al-mukhannathina min ar-rijal, Mtume amewalaani wanamume wanaojiweka katika sifa ya mukhannathin, ambao ndio hivi sasa duniani wapo, sijui ni GLBT, sijui ni LBT. Hawa wamelaaniwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anayelaaniwa na Mtume amelaaniwa na Allah.
na malaika wote wanamlani huyu mtu. Walmutarajjilati minan nisa, na Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mtume wake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema walmutarajjilati minan nisa, na wanawake wanaojifananisha na wanamume katika mavazi. Wa fi riwaya la'ana Rasulullah almutashabbihina minar rijali bin nisa, Mtume amewalaani wanamume ambao wanaojifananisha na wanawake, wanaojifananisha na wanawake ima katika mavazi au katika mwendo. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Hadithi inayofuatia katika mlango huu, Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi radhiyallahu anhu anasema qala Rasulullah, anasema laana Rasulullah, anasema Abu Huraira laana Rasulullah, Mtume amemlani arrajula, mwanamume. Wanaume wenzangu, naomba mnisikilize vizuri. Arrajula, mwanamume, yalbasu libsatal mar'a, anayevaa mavazi ya kike au nguo za kike. Walmar'ata talbasu libsata arrajul, na amelaaniwa mwanamke ambaye anayevaa mavazi ya kiume. Chukua mfano ndugu zangu, nimekuja na baadhi ya vitu katika kozi ya ualimu education. Kuna kitu wanakiita teaching aid. Mwalimu inabidi aingie darasani na baadhi ya vifaa. Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, miaka hiyo, leo ni mwaka 1445. Mtume anasema laana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume amemlani arrajula, mwanamume. Wanaume wenzangu, naomba mnisikilize vizuri, vijana wa kiume, min huna nabda. Vijana wa kiume naomba mnisikilize. Kuna ambao wapo hapo nje na kuna wengine wananiangalia kupitia mtandao. Amelaaniwa mwanamume anayevaa mavazi ya kike. Chukueni mfano madude kama haya, vijana mnavaa. Ukivaa hii mwanamume unalaaniwa, sio yako hii, ya mwanaume, ya mwanamke. Vijana nadhani mmenielewa. Hii vijana mnavaa, ni haramu kuvaa hii, ni haramu kuvaa hii kwa sababu unajiweka katika hali ambayo unajiweka kulaaniwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukiwa umelaaniwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana yake umelaaniwa na Allah. Hii ni ya kwanza. Vijana wanavaa hii, naomba mvue kama mpo msikitini. Ukiona aibu, nenda toilet kavue, alafu tupa, kata. Unalaaniwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vijana, laana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arrajula, Mtume amemlani mwanamume anayevaa mavazi ya kike. Hili hapa. Vazi la pili, watoto wa kiume mnavaa hii, ni haramu. Mwachie anti yako avae. Ukivaa hii we anti. Mtoto wa kiume mmenielewa? Watoto wa Mvita mmenielewa? Watoto wa Majengo, King'orani, Guraya, Bondeni, na ujumbe ufike kwa Randu, Duruma. Tumeelewana vizuri? Ukivaa hii, for example my friend, your wife amevaa hii na wewe umevaa hii, who is your wife? Sio, umenielewa? Haya, amekuja anti kutoka kwa Randu au Mariakani, kavaa hii, anti yako au dada yako kavaa hii, na wewe umevaa hii, mwanamume. Haya, pale wifi ni nani? Nani dada? We dada. Wanaume mmenielewa? Aibu mtoto wa kiume. Waislamu wenzangu, ni haram ila qiyami saa.
Laana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam arrajula yalbasu libsata almar'a, amelaaniwa mwanamume. Sheikh Bahero jana uliniambia kesho niwe na spidi 240 nazianza. Hii ni hatari, ni haramu. Hii ni haramu. Mtoto wa kiume mmeiona. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema laana Rasulullah, amemlaani Mtume arrajula, mwanamume. Watoto wa kiume mnavaa hii, hii mnavaa, hii mnavaa. Ni kweli ina bendera ya Kenya hii. Ushanga huu ni ushanga, anayevaa ni mtoto wa kiume. Mwanamke anavaa kiunoni, mtoto wa kiume unavaa hii. We nani? We waifu, we waifu, vueni. Wanangu wa kiume, mmenisikia? Haramu, ni haramu, hii ni haramu. Haya, laana Rasulullah. Haya, hii ni bendera ya Tanzania, ni haramu. Watoto wa kiume msivae hii, ni haramu, imekatazwa, vueni. Ningewaomba wazazi wenzangu, ni mtoto wako ameingia wa kiume, mwambie kata hiyo. Walimu wa mashuleni mnaojali maadili ya watoto, kata hiyo. Hapana, usije ukasema hapana ni maendeleo. Hakuna maendeleo mwanaume kuitwa mwanamke. Ni maendeleo haya? Si maendeleo. Mi shuleni kwangu kule, Sheikh Bahero ananijua, wanafunzi wameshajua, akiingia nayo nikimkuta, hata kama mi sio TOD, naikata. Siku tatu zilizopita alikuja mtoto mmoja amevaa, akamwambia mwalimu nitavua. Nikamwambia naomba, nikaichukua nikaikata, alafu nikaichoma kwenye moto karibu na restaurant pale panachomwa chips, ikaungua yote. Lazima tuwe na taifa la wanamume wawe wanamume na wanawake ni wanawake. Ni haramu, ni haramu, ni haramu mwanamume kuvaa hii. Kibiolojia, mwanamume unapovaa hii, USB zako zinalegea mpaka na power bank, huwezi kujua inalegea. Na ndio maana wanamume mtakunywa alkasusi mpaka mtakufa, mtabakia hivyo hivyo kama bendera. Acheni tabia za mukhannathin, ni haramu. Haya, laana Rasulullah, Mtume amemlani arrajul. Angalia hii, mwanamume anavaa shingoni hii, alafu kwanza hebu liangalia ili dude ni nini. Wanamume wa Kiislamu, watoto wa Kiislamu wa kiume wote, naomba muache haya, siyo yenu. Asiyekuwa Muislamu akivaa, achana naye. Unaweza kumnasihi sawa, lakini ni Muislamu hapana. Ni haramu wanamume kuvaa haya. Haya yamekatazwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wal mar'ata talbisu libsata rajuli, rawahu Abu Daud bi isnadin sahih. Mwanamke anavaa mavazi ya kiume. Angalia tunaokutana nao barabarani, na ukisema ufumbe macho, tuktuk hiyo hapo, bodaboda hiyo hapo, matatu hiyo hapo, basi hiyo hapo, unakwenda wapi? Unaweza kujikuta unapata ajali. Inabidi uangalie, uchukue tahadhari. Na haya ni mambo ambayo sio yetu, haya sio yetu sisi Waislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kutuambia katika hadithi akasema, la taqumu saa, Qiyama haitosimama hatta ta'khudha ummati biakhdhi alqurun qablaha shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'in. Faqila ya rasul Allah kafarisi warum, faqal waman an-nas illa ulaik. Rawahu al-Bukhari fi kitab al-i'tisam bil kitab wa sunnah, babu qawli an-nabi sallallahu alayhi wasallam latatba'anna sananan man kana qablakum. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwepo Abu Huraira radhiyallahu anhu, Mtume aliwaambia la taqumu saa, qiyama haitosimama. Yani miongoni mwa alama za qiyama, hatta ta'khudha ummati, mpaka umati wangu utakapoiga, utakapozichukua zile tabia, biakhdhi alquruni qablaha, watachukua tabia za watu ambao si Waislamu waliokuwa kabla yao, shibran bishibrin, shibran bishibrin, watawafata shubiri kwa shubiri, wa dhiraan bidhiraa, watakwenda nao dhiraa, yani wakifanya hivi nao wamefanya, wakifanya hivi nao wamefanya. Na hivi tunawaona wazungu. Wazungu wanatoga sikio, anavaa hereni kwa sababu ni mzungu katoka Ulaya, na we mwanamume unavaa hereni. Hapana, huo ni katika mukhannathin, ni udayuth. Masahaba wakamwambia ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, kafarisi wa Rum, hivi tutakuwa na mila potofu kama Wafursi na Warum ambao hivi sasa ni Wafursi ni wa Iran, walikuwa na mila ambazo zinafanana na hizi Warum na wazungu. Mtume akasema wamani nnasi illa ulaika, kwani ninaokusudia kuwataja ni hao. Sasa hizi ni mila potofu ambazo tuziache, tuziache, ni haramu. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Hadithi inayofuatia Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala Ibn Hajar, Ibn Hajar rahimahullah anaifafanua hii hadithi akasema, waqad waqa'a mu'dhamu ma andhara bihi sallallahu alayhi wasallam, yametokea yote, sehemu kubwa yale ambayo aliyoyakemea Mtume yasifanywe na Waislamu yote yametokea. Akasema wasayaqa'u baqiyatu dhalika, katika Fathul Bari akasema wasayaqa'u baqiyatu dhalika, baada ya haya yatatokea mengine. Ndiyo haya ni ishara kiyama ipo tayari. Hadithi nyingine anasimulia Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Abu Sa'id al-Khudri anasema qala Rasulullah, qulna ya Rasulullah. Katika hadithi, katika riwaya anasema tukamwambia, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, alyahudu wan nasara, sisi tutawaiga mayahudi tabia zao na manasara? Qala, mtume akamwambia, faman, wanadhani ninakusudia ni nani? Ndio hao hao. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hii ni ishara Waislamu, yale ambayo siyo yetu tuyaache, tuepukane nayo. Watoto wa kiume vueni, msivae. Kama unaona haya, jifanye kama vile unachukua viatu unatoka msikitini, alafu ukifika pale unapotezea, unakata, alafu unarudi msikitini, alafu unasema astaghfirullah, ya Rabbi sintorudia tena, ya Rabbi sintorudia tena kuvaa vitu vya mademu. Mwanamume ukivaa hii we demu. Wanaume wote wanaovaa hii mademu, na naomba wakasirike mpaka wafe wanywe juisi ya limao. Huu ni udemu. Ukivaa hii wewe na anti yako sawa sawa tu. Mwanamke akivaa hii anapendeza. Muulize mwalimu wa biology, mwanamke anapovaa hivi katika mwili wake nini kinachotokea? Na ndio maana tumekatazwa sisi kuvaa vitu kama hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hata law dakhalu juhra dabbin, hata hao Mayahudi na Manasara ama Wafurs na Warum wakiingia katika shimo la kenge, tabi'tumuhu, mtawafuata, mtawafuata. Inakuja Disemba hivi, utaona watu watakavyorusha mshumaa. Unawauliza Waislamu, hii ni sikukuu yenu?
Siku hizi kuna birthday. Waislamu, birthday sio yenu. Sisi tuna aqiqa. Rahimahumullah, mashekhe wametuandikia. Al-Amin, Sheikh Al-Amin Ibn Ali Al-Mazru'i rahimahullah. Kitabu hiki mimi ninakisoma bado sijajua nitafika lini Kenya. Bado mdogo sana. Mdogo sana kama mwanangu yule pale. Tunasoma hichi kitabu Hidayatul Atfal, Sheikh Al-Amin Al-Mazru'i. Katika kile kitabu kuna babu la aqiqa, mlango wa aqiqa, mtoto akizaliwa afanyiwe nini? Sasa siku hizi akizaliwa mtoto wa Kiislamu imekuwa ni happy birthday, happy birthday. Maana yake ni nini? Waislamu tumfuate Mtume sallallahu alayhi wasallam. Imamu Nawawi rahimahullah alipoitafsiri hadithi akasema, wal muradu bishibri wa bidhira wa juhri dhab. Mtume aliposema kwamba mtawafata hawa makafiri kwamba dhiraa kwa dhiraa na shubiri kwa shubiri mpaka kuingia katika shimo la kenge, akasema at-tamthilu bishiddati almuwafaqati lahum, mtafanana nao namna mtakavyoafiki yale matendo yao. Walmuradu almuwafaqa fil maasi wal mukhalafa, kwamba mtakwenda sawa sawa, la fil kufri, hamtokuwa makafiri, hamtofuata ukafiri, lakini mtayafuata haya. Wa fi hadha mu'jizatun dhahiratun li rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Imamu Nawawi rahimahullah anasema hapa inaonyesha muujiza wa Mtume. Waqad waqa'a ma akhbara bihi sallallahu alayhi wasallam, yametokea ambayo aliyoyaeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam katika haya aliyoyaeleza. Na mwanzo niliposema kiyama imekaribia, Mtume alisema, Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, la taqumu saa, kiyama haitosimama. Yani miongoni mwa alama za kiyama, hatta takhruja narun min ardi alhijaz, mpaka utakapowaka moto katika nchi ya Hijaz ambayo ni Saudia hivi sasa, sehemu ni ndani ya Saudia. Hatta takhruja narun, mpaka utakapowaka moto bi ardi alhijaz. Mtume akasema katika min ardi alhijaz, min ardi alhijaz, katika sehemu ya nchi ya Hijaz. Tudhi'u anaqa al-ibli bi Busra, huu moto ukiwaka shingo za ngamia katika mji wa Busra, wale wakamua maziwa jioni wanapotoka kwenye malisho watakuwa wanaona zile shingo. Na huu moto, rawahu al-Bukhari fi kitab al-fitan babu khuruji an-nar wa Muslim fi kitab al-fitan wa asharat as-saa. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu wa Kenya, ndugu zangu wapendwa wa Mombasa, huu moto uliwaka. Kama unasafiri kwa basi unakwenda Madina, ama unatoka Madina unakuja Makka, baada utakapokuwa umepita Masjid Aisha, utakapofika Masjid Aisha umepita, unatembea kama mita 1000, kushotoni kwako kuna kaburi la mkewe Mtume radhiyallahu anha, Mama Juwairia, amezikwa pale. Masjid Aisha inakuwa kuliani kwako. Baada ya pale kuna mji, tembea mpaka unafika Madina, utakuta kuna mji, kuna majangwa, kuna milima, ardhi yote ni nyeusi mpaka Madina. Ni moto uliowaka mwaka 654 Hijiria, katika wakati wa Imamu Nawawi rahimahullah, na Ibn Hajar rahimahullah wanashuhudia haya. Moto uliwaka. Na ukitoka Madina kuja airport ya Madina, baada ya kuvuka mji, pembeni hivi sasa utakuta kama kuna mawe yameungua. Yale mawe yanaitwa harra, yanaitwa harra. Ndio maana Madina kuna sehemu inaitwa Harra Sharqiya, ni mji, ni sehemu ambapo moto uliwaka sana sana, uliwaka kwa muda wa siku 6. Ni athari ambayo ilienea sana. Sasa hapa ni yale aliyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Ibn Kathir rahimahullah anasema, naqala Ibn Kathir min ghairi wahid min al-a'rab anna ghaira wahid min al-a'rab mimman kana bihadirati Busra. Ibn Kathir anasema katika watu walikuwa wanakaa vijijini, Arab na Badawi. Badawi man yaskunu albadiya. Chukua mfano mtu anayekaa kwa randu, kwa Kiarabu tunamuita ni Badawi, anakaa nje ya mji, ama anayekaa Mariakani. Lakini anayekaa hapa Mombasa mjini anaitwa Madani, mtoto wa mjini. Kwa hiyo ni Arabi au Badawi. Sasa Imamu Nawawi, Ibn Kathir rahimahullah anasema anna ghaira wahid min al-a'rab, kwamba asiye kuwa mtu mmoja katika watu walikuwa wanakaa vijijini, mimman kana bihadirati Busra, ambao walikuwa katika mji wa Busra, shahadu a'naqa al-ibli fi dawi hadhihi an-nar, walikuwa wanashuhudia shingo za ngamia. Moto uliwaka Hijaz, lakini mwanga ulifika mpaka Busra ambayo ni ndani ya Sham. Allati dhaharat min ardhi al-Hijaz, huu ni moto ambao uliowaka katika nchi ya Hijaz, kama anavyoeleza Imam Ibn Kathir katika An-Nihaya fil Fitan wal Malahim. Qala Ibn Hajar, Ibn Hajar katika Fath al-Bari asema walladhi dhahara li, mimi ambacho nimekifahamu, anna an-nara al-madhkura, kwamba moto uliotajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiya allati dhaharat binawahi al-Madina, ni moto uliowaka Madina, kama fahimahu al-Qurtubi wa ghayruhu, kama alivyoeleza Imam al-Qurtubi. Huu moto uliwaka Madina na uliwaka kwa muda wa siku 6. Waqala al-Qurtubi rahimahullah, Imam Qurtubi akasema annaha ru'yat min Makkata wa min jibali Busra, moto huu mwanga wake ulionekana Makka mpaka katika milima ya Busra. Ilikuwa ni mwaka 654. Ndugu zangu, haya yote Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyaeleza kwamba kiyama inakaribia. Hivi haya ambayo Waislamu tunayafanya ni sahihi? Msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Riyadhus Salihin mlango 292, babu tahrimu tashabbuhu rijal bin nisa. Katika mlango ni hadithi ya 3, Abu Huraira anasema qala Rasulullah. Naomba akina mama wanisikie vizuri sana, na sisi ambao wenye wake tuliangalie, lakini barabarani tunakutana nao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akieleza, ujue ni jambo litatokea. Mtume alisema sinfani min ahli an-nar, watu wa aina mbili ni katika watu wa motoni. Mtume akasema lam arahuma, sijawaona. Ina maana katika kipindi Mtume yupo hai hajawaona. Sasa sikiliza, katika hao watu wawili Mtume akasema qaumun, watakuja watu, watakuwepo watu, ima ni Afrika ama Ulaya ama Asia, maahum siyatun, watakuwa na bakora. Watakuja watu watakuwa na bakora, kaadhnabil baqari, zile bakora zitakuwa urefu wake kama mkia wa ng'ombe. Yadribuna biha nnasa, hizi bakora watawapigia watu. Akikutana na mtu anampiga na ile bakora. Hiyo ya kwanza. Mtume akasema wanisaun, watakuwepo wanawake, watatokea wanawake, kasiyatun, wanaonekana wamevaa kama tunavyokutana nao, lakini ariyatun, wapo uchi. Mwangalie dada zetu tunakutana nao, angalie Mwembe Tayari leo baada salatu alfajr, nimetoka salatu alfajr, Sheikh Bahero na Sheikh Dumila hafidhakumullah, nikawa ninatembea, nimekuja mpaka hapa karibu na Aswan Restaurant kwenye saa 12 hivi, nguo walizovaa wale mabinti, nikajiuliza hawa wamelala wapi? Na wallahi kama Allah si subra, tungekuwa tumeondoka wote. Wapo uchi.
Lakini wamevaa ni nguo ambazo kama vile gloves, imebana, imebana kabisa. Kasiyat wamevaa, lakini ariyat wapo uchi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mailat, wameacha taa ya Mwenyezi Mungu, hawatovaa alivyoamrisha Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema ruusuhunna, usukaji wa nywele zao, fashion ya sasa, kaasnimatil bukhtil maila, ni kama vile nundu ya ngamia iliyolalia upande mmoja. Kuna madude ambayo wanavaa kina mama hivi sasa. Kuna wengine wanawake wengine si Waarabu, si Wasomali, wala si Wazungu, wala si Wahindi, hawana nywele kabisa za Kiarabu. Nywele zao wengine nywele kama fupi kama majani ya muhina, lakini anakwenda sokoni kununua nywele, ima ni Digo Road ama atakwenda Salim Road ama atakwenda sijui wapi, ananunua nywele. Na wanaume wenzangu nikwambieni, wanawake wamegundua sisi wanamume tunawapenda wao kwa sababu ya nywele ndefu. Sababu mwanamke hana nywele za Kiarabu wala za Kizungu wala za Kihindi wala za Kisomali, lakini anataka kila wakati naye anazungumza na mtu anafanya nywele namna hii bas. Na wanamume tumeoza. Siku moja pale Kariakoo, Sheikh Bahero, nilikwenda mtaa mmoja, nikaenda kuuliza, kuna duka moja wanauza nguo za ndani za akina mama, mimi naziita YouTube. Nguo za ndani za akina mama ni YouTube. Zile ni nguo ambazo za ndani mwanamke akivaa unamuona amejazia huku nyuma, kumbe ni masponji, kumejaa maharagi tu. Na kuna nyingine nikamuuliza hii shilingi ngapi? Akamwambia hii 25,000. Sijavaa kanzu hapo Sheikh, wala kofia, niko hivi kama ndugu yangu Barezi, hawanijui na ndio zangu mimi, kwa sababu wakati mwingine lazima watu uchanganyike nao. Sasa siku nyingine unaweza kaamua kuondoa hiyo kofia, afu ukapiga tracksuit na t-shirt, afu unakula mitaa, unakatiza kosti pale, unatoka zako unakwenda Digo Road, unaweza ukaenda mpaka Kikoani kule. Yani anayekujua, lakini mwingine hakujui. Sasa nikamwambia hii shilingi ngapi? Akamwambia size, wakaniambia hizi ni size. Sasa tuliposhindana ni wapi? Akamwambia kwani baba mama ya size yake ni size gani? Nikamwambia oya, wewe vipi wewe? Wewe unataka kujua mambo ya mke wangu kwamba ana size gani? Unazingua mwanangu. Yaani ukinizingua na mimi nitakuzingua. Afu nikasepa. Wakenya si mnajua maana ya kusepa? Eh? Au nikaamsha popo. Sawa? Au nikalala mbele. Nikaondoka. Lakini baada ya kwenda Sheikh Dumila kuuliza, na kweli zile wanavaa hata hizi za kina mama zina sponji. Kwa mtu yoyote aliyeoa hili analijua, ukishika unakuta kama mkate mkate. Sasa unaweza kumkuta hapa mbele utadhani kama ameweka nini sim tank, kumbe hamna kitu. Utadhani ni thermos, kumbe ni madude haya. Sasa kuna madude ambayo wanavaa wanawake siku hizi, sijui kwa Kenya yanaitwaje, kule yanaitwa help me, yanaitwa help me. So to help you what? Ni dude ambalo Tanzania kuna yale ya buku 5 shilingi 5,000, yapo ya buku 10, 15. Kuna madude mengine ukiyafungua namna hii yanafanana na kinywa cha chui anapokuwa chui amekasirika au simba. Sasa yale akilifungua lile anakuja kubana zile nywele. Sasa lile dude ndani lina sponji sponji, linakuwa ni jitambaa. Likivaa namna hii unamuona kama ana nywele za singa, kumbe hamna lolote, amejaza sukuma wiki tu mle ndani. Mna sukuma wiki tu.
Mtume akasema ruusuhunna kaasnimatil bukhtil maila. Mtume akasema la yadkhulna aljanna, wanawake wenye staili hii, akina mama wananisikiliza hapo nje, wanawake wenye kuvaa hivi, la yadkhulna aljanna, hawatoingia peponi. Pili, wala yajidna rihaha, wala hawatonusa harufu ya pepo. Tatu, Mtume akasema wa inna rihaha, hakika pepo ya peponi na harufu ya peponi, na watakapokuwa wao, yani upepo kutoka peponi, na watakapokuwa wanawake hao wenye minywele ya namna hii, min masirat kadha wa kadha, rawahu Muslim, ni umbali wa hivi na hivi. Wa fi riwaya 500 am, ni miaka 500. Haya ni mambo ambayo yanafanywa na wanawake. Sisi wanamume wenye familia tuyasimamie. Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika mambo ambayo vijana, ukisikia hii hadithi ukimwangalia mwenzio hapo msikitini, utakuwa umemwangalia wewe, utakuwa umbea wako wewe, utakuwa ni umbea wako. Mtume anasema, nakwenda katika mlango wa 295 katika Riyadhus Salihin, Imamu Nawawi rahimahullah, babu nahyi anil qaza'i, mlango unaokataza kunyoa denge au panki. Washikaji wangu mpo? Vijana mpo? Denge, panki, au mtu anapiga dongo kama la Mr. Tupac. Vijana haya mnayafanya. Akasema wa huwa halqu ba'd ar-ra's duna ba'd, panki ni kunyoa nywele na kuacha nywele. Wa ibahatu halqihi kulluhu lirrijali duna almar'a, lakini mwanamme anajuziwa, ni halali kunyoa nywele zote. Ndio maana tunapokwenda haji na umra, tunapokuwa tumemaliza kwa mfano umra, umemaliza tawaf, umemaliza na sa'i, unakwenda kwa kinyozi, una khiari kupunguza na khiari kufanya nini? Kunyoa upara. Lakini kwa sisi kwa wanawake ni qadrun unmula, mwanamke anakata vijinywele vidogo, sababu mwanamke haruhusiwi kukata nywele. Na mwanamke uzuri wake nywele. Chukua mfano, mwanamke akinyoa nywele kichwa chake kama tikiti, hakipendezi kabisa. Hata ukimtazama namna utakuwa kama unaangalia toi hivi, hapendezi. Sasa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anasema naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama anil qaza'i, Mtume amewakataza Waislamu kunyoa denge au panki. Vijana wa Kiislamu, mkitoka hapa nendeni mkaondoe denge, Mtume amekataza. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, katika Sahih Bukhari hadithi ya 5921 na kwa Muslim hadithi ya 2120. Denge limekatazwa. Hadithi ya Abdullah ibn Umar anasema raa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, siku moja Mtume alimuona sabiyan, alimuona mtoto au kichanga pale Madina. Qad huliqa, alikuwa amenyolewa. Mtume alimuona yule mtoto amenyolewa nywele. Qad huliqa ba'du sha'ri ra'sihi wa turika ba'duhu, zile nywele sehemu zilikuwa zimenyolewa na baadhi zilikuwa zimeachwa, staili ile ya denge au panki. Fanahahum an dhalika, Mtume akawakataza wazazi wa yule mtoto, akawaambia ahliquhu kullahu au itrukuhu kullahu, hizo nywele zinyoeni zote au mziache. Kwa hiyo imekatazwa, ni haramu kunyoa panki. Sasa unamkuta mtoto amepigwa denge, mtoto mdogo, na kuna style nyingine inapigwa inazungushwa hivi, na kuna nyingine inazungushwa namna hii. Ni haramu mtoto anyolewe nywele zote, ama zinyolewe ama upara, lakini kumnyoa staili ya denge panki, Mtume amekataza. Mtume sallallahu alayhi wasallam amewakataza Waislamu kuunga nywele. Imamu Nawawi katika mlango 296 anasema babu tahrimu waslu ash-sha'r wal washmu wal washru wa huwa tahdidu al-asnan, mlango ambao unasema ni haram kuunga nywele na kuweka mwanya halafu na kuondoa kope, kuweka mwanya. Na hivi sasa kuna saluni, sijui kwa hapa Mombasa, maana muda mrefu sijakaa kwa sana, lakini ningekuwa nakaa sana hapa ningekuwa nishazijua. Lakini kwa mfano Dar es Salaam zipo saluni, wanamume wananyolewa na wanawake, sehemu za nywele za YouTube mpaka kwenye Instagram, na mwanamke ananyolewa na mwanaume. Shekhe, hapa ndipo tulipofika shekhe, tunakimbilia wapi? Umma umeoza. Mimi sitakiwi kushughulika na Shekhe Bahero, sitakiwi kumshughulikia Shekhe Dumila, sitakiwi kumshughulikia shekhe huyu mwanafunzi wangu Mahadi Kisauni Islami na Sharifu Abdallah. Shekhe Kisauni umesoma mwaka gani? Naam, 97 98. Huyu ni mwanafunzi wangu thanawi. Sasa muangalieni mwanafunzi na mimi mwalimu wake. Mashallah, limekuwa bonge. Na kuna mwingine yumo ndani. Halafu wanafunzi sijui wanakuwa wanene kuliko walimu wao. Sijui inakuwa kuwaje. Yaani amenikumbusha nishamsahau. Na kuna mwingine leo tumesali naye Ijumaa. Kuanzia jana tulikuwa naye mlango wa papa. Mwalimu unanikumbuka? Nikamwambia kama unikumbuki? Nilikuwa na timu hii na timu hii. Nikamwambia sawa, nimeshakumbuka. Sasa nimemkuta na Sheikh Bahero pale, amekaa pale. Sheikh Dumila nadhani alikuwa hajafika. Namtazama, ambaye unamjua huyu? Yaani nishamsahau sababu body ishabadilika. Yaani tukifika pahala yeye anaonekana bosi kuliko mimi. Sawa. Kwa ina maana nikimuona hivyo naweza kujua huyu ana mapeni kuliko mimi mwalimu, kwa sababu siku zote wanafunzi ndio wenye mapeni, sisi walimu kazi yetu kutembeza kibakuli. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakataza hili. Sasa mimi nashughulika na Sheikh Bahero, huyu bana afai, huyu bana kapotea, huyu bana kapinda. Sawa, wewe hujapinda. Balil insanu ala nafsihi basira. Qala al-Qurtubi rahimahullah, Imam Qurtubi katika Al-Jami' li-Ahkam al-Quran alipokuwa anaitafsiri hii aya balil insanu ala nafsihi basira, akasema qala al-Hasanu basirun biuyubi ghairihi jahilun biuyubi nafsihi, anajua dosari za Bahero lakini yeye dosari zake hazijui. Shughulika na yako. Wallahi inabidi maduat mashekhe tusimame, umma umeoza, hali ni mbaya mno, hali ni mbaya mno. Na kitu kingine ni kwamba tunawezwa hivi sasa, hawa watoto wanakwenda school wanarudi wamechelewa, muda wa kusoma Qur'ani haupo tena. Ni kweli si kweli? Naam. Na thamani ya Qur'ani haipo, thamani ya Qur'ani haipo. Sasa mtoto anarudi jioni, anarudi na homework, ana assignment ambayo ipo pale. Nani wa kuichukua ile kazi? Ni yule mtoto. Na akirudi anakuwa amechoka yule mtoto. Yule mtoto anakuwa amechoka. Wazazi wenzangu Waislamu, tusimame imara. Mashehe tusimame imara kupambana. Maadili yamekuwa mabaya sana sana sana. Niende katika hadithi nyingine ya mwisho karibia kumaliza. Asma radhiyallahu anha asema anna mra'atan sa'alat an-nabiyya, kuna mwanamke mmoja alimwendea mtume akamuuliza. Faqalat, yule mwanamke akasema, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, inna ibnati, hakika mimi mwanangu wa kike, asabatha alhasba, Amepata vijipele kichwani, nywele zinakatika katika. Fatamarraqa sha'ruha ay taqatta'a, nywele zake zinakatika katika, amepata kama vile vijipele. Wa inni zawajtuha, na mimi natarajia kumuozesha. Sasa mume anamuoaje akiwa na vijipelepele na nywele kavukavu zimekatika? Afa asilu fihi, je, ni muunge nywele nyingine? Mnanisikia vizuri? Afa asilu fihi, ile mwanamke anamuuliza Rasulullah, ni muunge nywele angalau biharusi? Faqal, Mtume akamjibu yule mwanamke, la'ana Allahu alwasilata wal mausula, Mwenyezi Mungu anamlani anayeunga nywele na anayeungwa nywele. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Analaaniwa. Angalia wanawake wanavyopoteza muda kumpeleka biharusi saluni. Hivi mna habari mabiharusi wetu wanapopelekwa saluni huwa hawaswali? Kuta nzima wapo kule, kutwa nzima. Kuna kisa kitokea, Sheikh Dumila, Sheikh Bahero, Sheikh Sharif, hafidhakumullah min kulli shar. Alipelekwa binti mmoja saluni. Yule binti anajitambua na bahati nzuri amesoma dini, akasema sitaki. Pale pale saluni akamwambia nisukeni nywele za kawaida. Akamwambia hatutaki, sisi tumepoteza gharama, lazima tukusuke nywele. Akamwambia hapana, nywele zangu hizi hizi, huyu mume anayekuja aliziona, ananijua mimi. Wamebishana. Ile binti akapiga kelele, akapiga kelele, analia, mwisho akasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, akadondoka chini akafa. Hakuna harusi, ni msiba tena. Alikataa. Sasa mabinti wa Kiislamu wakatae kwa sababu kuna kesho akhera, kuna kaburini. Ndugu zangu, katika moja ya mambo ambayo sisi Waislamu tumekatazwa, vijana, tuna mambo ambayo tatuu, kujipiga tatuu ni haramu. Vijana wanajichora ni haramu, mpaka wakina mama wanajichora tatuu. Na vijana wengine wa Kiislamu kwa kutokujua, siku nyingine anajichora msalaba, anajichora alama ya Freemason, haelewi kitu. Siku nyingine akina mama wengine mabinti anajichora kifuani na anatembea. Siku nyingine kwa makusudi amevaa kiguo kifupi kimeandikwa hapa, you are welcome my sweetie. Hapa, who is your sweetie? Ina maana yoyote atakayeangalia barabarani yeye anabeba tu kama matatu, akimpeleka Barakani, Kongowea, Mwandoni, Bamburi, sawa, anampeleka tu. Akimpeleka sijui wapi, anampeleka tu. Hii ni haramu, tumekatazwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni mambo ambayo Mtume ameyakataza kwa sababu tunapata dhambi. Ndugu zangu, umma umeoza. Katika mambo ambayo vijana wameharibika, Sheikh Bahelo na Sheikh Dumila hafidhakumullah, Sheikh Sharif, naiona hii, huu ni ulevi, huu ni ulevi, shisha. Katika moja ya ajali zinazotokea katika nchi za Kiarabu, shisha. Shisha ni ulevi. Shisha inachanganywa na sehemu ya maji ya oxygen aka bangi. Mnaona hii sehemu hii inachajiwa hii. Sheikh Dumila, umeiona hii? Kijana anavuta hivi. Eti vijana hizi mna vijana watu wazima wenzangu, kaeni kimya. Eti vijana mnaijua hamuijui? Yaani hapa mimi nimeiweka tu hapa, Nasikia harufu ya sigara humu ndani. Vijana, huu ni ulevi, ni haramu, imekatazwa. Iangalie shekhe vizuri, mwenye Shekhe Dumil, iangalie shekhe. Umma umeoza, ni hatari, mambo yamekuwa mabaya. Vijana wa kiume wamekuwa watoto wa kike. Qaumi Lut, wama qaumu Lut minkum bibaid. Ushoga, watoto wa kiume wengi wamekuwa mapapai. Papai, si unajua papai linaliwa? Si unajua papai linaliwa? Na papai ukilipasua katikati lina nini? Lina shimo na ndani kuna mbegu. Halafu mwanamume hata ibilisi hajawahi kugeuka papai. Mwanamume unakuwa papai, unabanduliwa, unaliwa. Mwanaume unachanwa, mwanaume unagongwa. Astaghfirullah alazim. Hapana, mashekhe, tusimame imara, tusimame imara, tusimjali mtu yoyote atakayetetea hivi vitendo. Ni uchafu mbaya mbaya mbaya. Vijana, hali ni mbaya, hali ni mbaya. Vijana wa kiume, hali ni mbaya. Leo natoka salatu alfajiri, kitendo kingine nilichokiona, nimekuta vijana kama watatu, wanne, watano wamelala. Wale ni walevi. Ulevi, baadaye unaweza ukasema nimerogwa. Nani aliyekuroga? Ndugu zangu katika imani, mashekhe, tusimame imara, tusimame imara. Hali inatisha, hali inatisha. Ndugu zangu mashekhe, tubadilike hivi sasa. Mashekhe, tupange timu, tunacheza staili gani ya ushambulizi mpaka tuchukue kombe. Kuwe kuna timu ya kushambulia, halafu hapo katikati kuwe kuna watu kazi yao wanagawa mipira, halafu tuwatafute magolkipa, goalkeeper imara, hata penalty tukabe. Mashehe, hali ni mbaya. Mimi ninavyoijua Mombasa mwaka 87 mpaka leo sio Mombasa ninayoijua, imebadilika sana. Lakini mashehe, tusimame imara. Leo saa 3 saa 4 nilitoka moja kwa moja nikaenda mpaka Digo Road roundabout pale, nikateremka kama nakwenda Birikao msikitini kwa Sheikh Dumila. Nikafika kwenye mlango, barabara ya mlango wa Papa, hakuna, kwa sababu jana nilikuwa nimevaa kanzu na kofia. Sasa nikawa nipo katika staili nyingine, nikawa naangalia hali ni mbaya, hali ni mbaya. Nilikuwa nimekaa kwenye restaurant moja ninakunywa chai, yule kijana pale anawakaribisha wateja, anaambia karibuni peponi, karibuni peponi, karibuni peponi. Sasa najiuliza, restaurant ni pepo? Mwisho nilikuwa nacheka kwa sababu unakasirika, utajisababishia nini? Ulcers. Unakasirika nini? Utakuwa na vidonda vya tumbo, utakuwa na sukari, utakuwa na pressure. Nikawa nacheka, ambia mbona unacheka? Nikamwambia basi na mimi niko peponi hapa. Ambia endelea kukaa peponi. Haya, customer wote ingia ingia peponi, peponi, peponi. Nikatoka hapo nikavuka upande wa pili, nimekwenda mtaa wa leso au mtaa wa biashara. Hali inatisha, mavazi ni mazito mno sana. Mashehe, tusimame imara, tufanye kazi ya dawa, tukemee munkar. Hali ni mbaya, wenzetu makafiri wanatulenga sisi, wanatulenga, wanatutafuta. Na Qur'ani inasema ha antum ulai tuhibbunahum wala yuhibbunakum, nyinyi mnawapenda wao hawakupendeni. Nadhani hapa panatosha. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tupate kizazi chema, Allah atupe afya njema. Nadhani tusimame hapa kwa ajili ya adhana, lakini haya ndiyo yazungumza Sheikh Bahero. Mtu anaweza akasema ah, Rusaganya amezungumza sawa bana, potelea mbali, potelea mbali.
Kuna methali moja ya Kiswahili inasema, ukifata barabara iliyoandikwa potelea mbali street, ukifata barabara iliyoandikwa potelea mbali, utafika katika mji unaoitwa Laiti Ningelijua. Wenyeji wa pale wanaitwa makabila yanayoishi pale, shauri yako. Kabila lingine umeyataka mwenyewe. Kabila la tatu, leo utatujua sisi ni nani. Kabila la nne, yale uliyoambiwa ndiyo haya, vumilia. Ndugu zangu, hali ni mbaya, tusimame wote imara. Akina mama majumbani, tusimame imara. Akina mama, na wallahi nyumba, wallahi mwanamke akisimama imara ndani ya nyumba, Allah analeta baraka. Wallahi, wallahi, wallahi. Na nyumba ambayo haina mwanamke haina baraka. Ndio maana nyumba za hawa vijana ambao hawajaoa, ukiingia chumbani utakuta kunatoa harufu ya sigara tu, karibuni blanket na karibuni 3 months haijafuliwa, kuna harufu tu, inawezekana ana 1 week hajaoga. Kwa hiyo tusimame imara. Akina mama simameni imara, akina baba simameni imara, ili tuokoe umma. Makafiri wametukalia vibaya, makafiri wametukalia vibaya. Wanasema ni haki ya mtu kufanya anachotaka. Hivi akisimama mwanamume kwamba jamani, hii ni demokrasia yake, mwacheni afanye, tunamuuliza, je, we uko tayari tukubandue? Ukimsikia mwanamume yote anasema namna hiyo, mwambie tutakutolea hata nini matatu, tutakupa matatu pekee, atafutwe mtu. Hakubali, lakini anashawishi because kuna watu duniani na katika nchi za Afrika wanapata budget, wanapata mapeni kwa sababu ya watoto wa kiume kuharibika. Tusimame imara, Waislamu wenzangu. Hapa panatosha. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Awalan, niyabatan an lajnati Masjidi Musa wa niyabatan an almustami'in alkiram, ataqaddamu bishukr aljazil ala al-akh alfadil ad-da'iya الشيخ Hashim hafidhahullah ala ma qaddama lana, wa atadarra'u ila Allah tabaraka wa ta'ala an yujziyahu ahsana ma yujaza bihi du'atu ila Allah tabaraka wa ta'ala. Uhakika wa mambo, ndugu zangu katika imani, ni kwa kuwa Sheikh afada, ameleta faida nyingi sana kwa muhadhara wake ambao ni muhadharatun qayyima, muhadhara mzito sana ulolenga kila kitu pahala pake, na kila kitu walillahi alhamdu wal minna amekiweka pahala pake. Si muhadhara wa kuguswaguswa ukaharibu mambo. Lakini sasa jamaa, kila muhadhara akitoa muhadhara, mpaka wahadhiri waliohudhuria kustafidi kwa muhadhiri alokusudiwa, mpaka apewe nafasi, si mbaya, ni kuonyesha picha pia ya kushirikiana na kudumisha ule upendo wa mashehe kwenye kipindi ambacho mashehe wanakwenda nino. Kwa hivyo sasa tukipata nafasi kama hizi, huwa hatuwezi kufishana moyo, kwa ungwana huelewana. Na Al-Akh Hashim tumepeana naye kwa kupishana kwa miaka mingi sana baada ya kutoka Kisauni, lakini ni kijana tunaojuana sana, ni kijana shujaa katika dawa, ni kijana Ametoa mchango wake mkubwa na anaendelea kutoa mchango wake mkubwa. Itoshe tu la Mama Samia kuingiliwa na makufari. Yeye kama mwanachuoni asema kiongozi katika viongozi wetu wa nchi, nina haki ya kumdafi kwa haki, kwa usawa. Akawawasha wanaswara vizuri sana ili kumpa mwanamama haki yake. Namfuatilia, anifuatilia, na kila nikiziona presha zake, ukali wake kwenye dawa na wastahiki ukali kwenye dawa, mimi kuja nikasema hawa watu Kenya wakiwaonea tu kina Sheikh Bahero, Sheikh Bahero mkali, penda kutukana watu, ukali. Mwajua ukali nyinyi? Hamjui ukali? Ukali ulizeni wakali. Mimi nasema ya kwamba sifiki robo robo tatu ya ratili ya ukali wa Hashim. Leo mimi hata sijamuona kamwe kwamba kwa Hashim amefanya, Ustadh Sheikh Hashim amefanya ukali. Na jana tena kanitanabaisha, kamwambia Mjapani, Mchina hakuwa mpumbavu kuunda gari kisha akaweka spidi ngapi? Ngapi spidi limit? 200 na 280, sio hivi? Mjapani aunde gari aweke spidi 280, achiwe sahaba mno henda kwa 30, henda 30. Tutafika lini? Tutafika lini? Ukali wangu ni huo. Sasa kamwambia Hashim, kuanzia kesho Musa, weka angalao 260 tubakishe 20 tu, lakini pia ametembea 200 tu haka kesho Bakarani weka 230, 280 zote zikachike tairi, tuanguke sote ama tufe sote. Ndio wakati tulionao. Wakati tulionao ni wakati pastahiki kuwashwa washa, panastahiki utaratibu utaratibu. Ndipo kwenye Uislamu huu akaweko mtu huitwa Umar bin al-Khattab na akaweko mtu akaitwa Abu Bakr Siddiq, na kila mtu aliyeko pahala pake. Pahala pa Abu Bakr Siddiq alishika pahala pa Ibrahim alayhi salatu wassalam, pahala pa Umar bin al-Khattab akachukua nafasi ya Nuh. Man tabi'ani fa innahu minni wa man asani. Maskini nani huyu? Ibrahim. Abu Bakr Siddiq, watu wa Badru hawa walimchesa sana Mtume mpaka wakamtoa kwako, wakachesa maswahaba, wakaua maswahaba. Leo wako chini ya sulta ya uongozi wa Kiislamu. Bwana Abu Bakar wasemaje? Abu Bakar asema tuangalie, ikiwa kuna watu hapa ni wasomi, basi tumpe watoto 10 katika watoto wa Madina wasomeshe, wakijua kusoma liqaa hurriyati. Hapana, ngoja tutake ushauri kwa Umar. Haya bwana Umar, hawa watu wetu Abu Bakar ashatoa rai, nawe wasemaje? Umar akasema tuwatinde wote, tuwatinde wote, kwa sababu kutokea. Lakini nitaka kiusomi, sikubahatisha wala kwenda kibaharia. Ilikuwaje? Kisha aya iliposhuka aliungwa mkono nani? Ilikuwa kwa mara kwanza wafekwe wote, ili liwe ni funzo kwetu. Twazikubali hukumu za sharia, lakini kwa nidhamu na maridadi. Haya, angalia Ibrahim, nimeitoa dawa, mwenye kuniandama haya asuniandama wewe ni msamehevu. Twende kwa Nuh. Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Kila kitu pahala pake, na ukisoma vitabu vya hekima vilivyozungumza alhikmatu fi din, wachuelewa hikma katika dini, mpaka mtu akikutia kidole cha kijaa cha mato akikutia kwa sema Inshallah. Jazakallahu khair. Jazakallahu khairan kunichomboa mato. Utonitia kidole cha mato kukwambia jazakallahu khair. Tanitia kidole cha mato hapa sikwambii jazakallahu khair na mimi nitakutia mtu. Ish. Lakini mtu hapa hawa wa kwetu hivi sasa atasema kwamba kwa ndiyo hekima katika dawa. Alhikmatu huwa wad'u al-ashya fi alyaqi mawadhihi, hekima kuweka vitu pahala pake. Kila kitu kikiweka pahala pake ndio hekima. Na Mtume alitumia hekima. Kuna pahala alikuwa mkali, kuna pahala alikuwa mtaratibu. Safi, ili nsiende sana. Ndugu zangu katika imani, Mungu amjaze Sheikh wetu khair aljazaa kwa aliyoyatanguliza hapa, na ilikuwa mada ya tuhusu kweli kweli, na alifuata ramani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kurekebisha mambo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika muqaddima tu wa kitabu chake cha fiqh kikubwa Alamul Muwaqqi'in, kazungumza kisha kaitaja hadithi. Mtume asema hivi, ategemea mmoja wenu, sikiliza vizuri sana, ategemea mmoja wenu kaa la moto aliweke kwenye kidole chake. Haya maneno alitoka kwenye kinywa cha Mtume, na sisi wapenzi wa Mtume, au sivyo? Ategemea mmoja wenu kaa la moto aliweke kwenye kidole chake. Siku hiyo alosema, mara uko barabarani amkuta kibarobaro kwenye kidole chake amevaa pete ya dhahabu. Ni mada pana kweli kweli, inaotuhusu, inaulingamana na waqiia ya safari ya maisha yetu. Sasa angalia, sikilizani venye kupenda hekima, hekima mwijuao nyinyi, si hekima itakiwao. Manake kuna yatakiwao na sharia, kuna na tutakao sisi wenyewe. Pana hekima za dini azijua Mtume Muhammad, pana na hekima zile zetu muate ndanini kikwetu. Sasa muate ndanini hii yani ya nini? Angalia lako, angalia lako, angalia lako. Hiyo kila mtu na yake uangalia. Lakini sasa mmeliona lako sivyo, shati niangalie. Sasa sikuliangalia tu kulikodolea mato, kuliangalia baada dhalika kulikemea. Hizi shitaha katika dini ndio zimetuharibia mambo kweli kweli. Nilikwenda sehemu fulani wakati wa kufunguliwa msikiti fulani wa sunna, ikasadifu mimi kuwa khatibu, na kule kumechangazwa kwamba huyu mkimpa nafasi taharibu hapanda. Na wakati marehemu Sheikh Msallam uko hai, wajua Sheikh Msallam, basi mmepanda mimbar, sikiliza balaa hizi zilizoko katika safari ya maisha yetu. Basi mwadhini mwadhini, mimi hungoja malize adhani nsimame. Basi nikisimama, innal hamdalillah nahmaduhu, kusikia hii kanzu wangu huvutwa vuta, haye ni hawa jamaa vaiye Jumaa na khatibu ni huu leo tumuonyeshe vioja. Wallahi na hapa kwa Mwenyezi Mungu nasema ambao ni ukweli. Sasa zimekuwa zile khutbatul haja zisomeki, ndakuwa gonga gonga, ya ayuhan nasu taqu rabbakum, kusikia nju hata kiangalia ni mzee mmoja, si ndio? Uko chini yangu univuta na mhutubu. Jamani, nilikaja hutubu, kamwambia vipi, somona sasa hutufanya tuwe ubaharia wetu kwenye misikiti juu ya mimbari. Na liko sitaki kufanya hivyo, lakini imebidi hafanya sifanye hata katika mimbari. Alaysa kadhalika. Siku moja Bakarani pale kuna imamu alikosa mahesabu, amesahau Qurani hafidh, hutokea hayo maskini, na mimi niko laini ya pili. Bas subhanallah ya kwanza, subhanallah ya pili, mwana rukuu, tumalize swala tutoke.
Hii una lazima pale alipokosa aunge tena maseko msikuchambua likanitoka tu rukuu rukuu, wallah kanena kwa Kiswahili rukuu, na sikuvunda swala, kaendelea swala, hawataka ntoe salamu nisikie mtu anoe mkono kama be mbona umenena, tungechambuzanya huku kuwata kusoma ndio kumeleta tabu sana katika mujtamai wetu. Sasa baada ya salamu, sasa mimi nyemeza kimya, wajua jamaa atakayetoa sauti kanramba. Basi mmoja wangaliwana tu, wangaliwana tu. Sheikh Ali yuko na Sheikh Ali Abdallah Hamis ni faqih, mwanachuoni wa fiqh hajulikani tu, ni faqih katika Kenya hii, Sheikh Ali Abdallah Hamis uketizie hapo. Basi nikaona msikiti umekuwa na rabsha rabsha, kasimama kaambia, mna mushkili, aswala yangu kuwa imeharibika. Kaambia najua hutaki kunena tu. Kaambia muulize ni huu faqih Sheikh Ali, ulisikia ukele wangu? Kaambia rukuu, wasemaje? Ilikuwa mvunde nifunge nyingine. Akaambia la, uliendelea tu kabisa na swala yangu mwenyewe sahihi, takianuja swala yangu sahihi. Kwa nini ilikuwa? Kaambia kulilinitoka tena kwa dharura ya kusahihisha masala kuisha mambo hayo wakashafikia. Lidhalika jamani, kila kitu kiko pahala pake. Sasa sikiliza Mtume aliposema hutegemea mmoja wenu kala moto aliweke kwenye kidole chake. Mara barabarani umeona jamaa uve pete ya dhahabu, si umeona tabu ya dawa jamani? Basi Mtume hakumuuliza, sio kwamba alimwambia njoo mwanangu, hivyo kusikia nilivyosema kala moto ni kala moto liweke kwenye mkono, mkinaya cha kilichoharamishwa ambacho cha muhusu mwanamke usikivae wewe mwanamume. Hakumwambia hivyo, alinyakua mkono tu, alinshika mkono akaitochoa huko kwa ukali, fup, akaitoa akaitupa. Ni hekima ya wangwana. Kama nyingi sema si hekima, angalimwambia akachukua mafuta nazi aka nini nini, ala dini mkutolewa kwa mafuta ya nazi so na yeye ameikhalifu dini. Twenda wrong jamani, twenda sivyo kwa hii dini yetu tunayoelewa sasa, na hatutaki kuambiwa. Alinshika akaitupa. Alipoitupa Mtume akaondoka kwa hasira, maswahaba washuhudia. Alipoondoka kisha masahaba akamwambia Mtume, akamwambia huyu bwana, idhhab wa khudhuhu wantafi bihi, nenda ukaichukue unufaike nayo mali yale. Lakini sikiliza, nia dini, na yule aliyenifanya hivi ni kilele cha dini, ni kwa kuwa amekasirika kuniona mimi mwanamume nimevaa pete ya dhahabu. Akasema wallahi la akhudhu khataman tarahahu nabii sallallahu alaihi wasallam, na hapa kwa Mwenyezi Mungu siendi kwenda kuiokota pete iliyotupwa kwa hasira na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama mimi na wewe barobaro wa leo tungesema kwamba basi sashenda zake nende na hasira zake, aenda eche pete yangu, maanake urengeo wale na urengeo wao ametupa faida kubwa sana. Sawa sawa. La mwisho tu kwenye mengi, la mwisho, kitu kikiitwa fitra. Fitra si Uislamu wa mtu moja, fitra si umbile la mtu. Sasa umbile la Mungu alilomuumba mwanadamu ni kila mmoja na hususia zake. Mwanamume amepewa umbile la mwanamume akapacha na mivukuto kikwetu hasha, na mivukuto safi, si ulitaka jana akapacha na mivukuto ya kumsukuma kama simaku ya kwenda kunyaka vitu fulani, kana vile simaku inavyonyaka kijembe. Na mwanamke akapewa umbile na desturi ya mivukuto ya kupokea. Sasa tunaweza kusema mwanamume ni simaku huvuta, Mwanamke ni kijembe ama ni sindano, hunyakwa. Umeipata hiyo point jamani? Sasa hivi wewe wataka kuwa kijembe kinyakwe? Sijui kama mwanaelewa. Wataka kuwa kijembe simaku hivi, na kuna misimaku, hakuna visimaku, kuna misimaku kisawasawa. Hapa ikiwekwa hizo kamera zote zitasujudu. Nasalullah salam. Ndipo Mtume swalla sallam akasema haifai mwanamume kumpa mwanamke mkono. Kwani ukimpa mwanamke mkono, wallahi, katika kushikana kila mmoja ana shuur na hasasia zake. Huyu atakuwa akubali na yule atakuwa huvuta. Na namna tulivyo wajanja sisi wanaume, mwanamke akikupa mkono tataka vipi tena, namna gani, hauna neno, nyumbani ni kwenu. Hapo unapomuuliza mwanamke nyumbani vipi, si kwenu. Tumefahamiana havipi? Manake ni urongo, hutaki kumwata ule mkono. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza. Kuna mivukuto fulani ya kuvutana ni hatari, na kupitia kwa kumpa mwanamke mkono waweza ukaunda sasa safari ya mpaka kwenda kumfikia. Tumeelewana ndugu zangune vizuri sana. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu rabbi wasalamu alayhi hilo akafanyeje? Akalikataza. Mwanamke ni mwanamke na mwanamume ni mwanamume. Mwisho, ujanja wetu sisi, hakuna wanaume hapa, wengi ni wa bodaboda. Hapa shekhe katika kuzungumza alipoanza kuzungumza maganjo nini, akasema msitazamane. Hata mimi sikuinua tena kichwa, kwa sababu najua ni mitihani pengine iko hapa, sije ukanitazama mtu akasema uniangalia mimi kwa kuwa Sheikh Hashim amesema hivyo. Haa, turekebishane. Sasa bodaboda tuliwahi kuzungumza pale Kakarani pia kukawa ni inadi, akasema inadi. Mwanamume kwa kuwa mwanamume, sisi upakia warembo warembo, takupelekwa Likoni, takupelekwa wapi Doksi huko, takupelekwa nini. Sasa ujanja wetu, sisemi kwa kufurahisha maka, ujanja wetu sisi wanaume lazima tusimame kwenye maamrisho na tukome kwenye makatazo. Ukimpandisha mrembo uweta tafuta ile barabara ambao ni mbovu kusudi, tushajua kusudi nini, kwa sababu itakuwa ile bodaboda ile kupanda milima ikishuka, ikipanda milima mrembo sasa atakuvamia, akikuvamia sasa hutakisikilie ruti ni hapa na Naivas hapo, takwenda kuizungusha kwa huko tena iwe mibreki tu, tumekuchambua ulitaka. Qifu haithu waqafa alqaum fa innahum kanu ala basiratin waqafu, simameni pale waliposimama watu. Watu waliposimama ilikuwa wakiona warembo barabarani, jito la kwanza likipiga, la pili la rudi, halipigi tena, kwa sababu watoka kwenye madrasa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajua limepiga, nikilirudisha nikipiga tena utachorwa. Hilo la madhambi la kukusudia, lile si la kukusudia. Na hivi sasa, hebu niambie, nani walii hapa? Sisi sote tulioko hapa tukivuka barabara tu hapo huwa tumefumba macho, hatuoni kitu chochote. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mijinzi ya kihakika tena imevawa na wanawake. Taangalia, tarudi, taangalia tena, uangalie mara tatu mara nne, ndio useme inna lillahi wa inna ilaihi ujere ati inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na umeangalia mara ngapi? Mara tatu. La haula wala quwwata illa billah. Ushakinai mara tatu, naangalia kisha la haula. Kuna udhia. Tumefahamiana. Nilikuwa na rafiki yangu tukisoma boarding Likoni, Wakati wa Sheikh Ahmed Sharif Mcheni, Mwenyezi Mungu amrahamu. Basi alikuwa na balaa kidogo wanafunzi. Siku hiyo tumefuatana watu watatu, tumekuja siku Alhamisi kulala huku, tukapata waliwantee kwa sababu kule wiki nzima huwa ni sima, tena sima ile yelo mwanzo kutoka uishu. Sasa siku Alhamisi huwa kwetu kama Idi, twalala tukala, baada salatu aljuma tukafanyeje? Tukarudi. Sasa tuko barabarani, mara mmoja huwa ambaye una machata simtaji mpaka sasa uko hai, akapiga jito kwa jamaa hawa wanawache wetu. Alipopiga huwa pili, simtaji jina, na alienda kusomea nchi fulani, amerudi hivi sasa mashallah, mafhumu. Akanshika huu bwana akamwambia, shekhe, tumekatazwa bwana, na sisi ni wanafunzi na kujito, angalia angalia. Sasa huwa alosoma huko nchi fulani, akanshika huyu jamaa, sintaji jina, akamwambia bwana, sivyo hivi, akawa ungeuza hivi. Sasa ili kungeuza hivi, ule bwana naye kama amepinda, angalia hivi. Wallahi billahi tallahi, Mungu ni shahidi kwa ninasema hivi hivi hivi. Kunani jamaa? Ule akamwata, akimwata hivyo hivyo, akaenda hivyo hivyo. Kwa hivyo hakuja huko, sawa, mpaka ule mwanamke alipofika kamuuliza, we mbona hu bwana ukupa nasaha usitazame mpaka akakushika nini kitu akugeuza na wewe ukawa hivi hivi, na ni mtu amesoma mwanafunzi. Akamwambia Bahero, wajua nimepigana pale niwe hivi kwa sababu liwe ndile lile moja alilolisema Mtume, kwa sababu kama nilimfuata hivi kigeuze ilikuwa la pili ningechorana. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mimi mmoja kati ya misikiti inaonifurahisha msikiti Musa, siwaambii wallahi alazim. Wajua wanifurahisha nini? Wanifurahisha kwa kuwa hawawaangushi mashehe, na hii ni moja katika neema kubwa sana. Mgeni yoyote anayekuja hupokewa na akakurubishwa. Wallahi nataka suna hii ienee kwa misikiti yetu yote. Hawezi kupanga research yake Hashim usiku kucha na atoka safari, kisha aje hapa akute mmoja kipembe kile, mmoja kipembe kile, mmoja akihesabu watu wakihesabika mba 8 9, huwa haileti. Lakini mashallah, ona tulivyojitokeza. Nikiwa na uhakika kesho akitokea mgeni mwingine, wallahi hata atakuja hapa. Na kamati andalizi husika hapa, uongozi wao, Mungu awajaze kheri. Kwa nini? Kwa kule kuufanya msikiti kuwa hai. Misikiti kuwa hai sikuhuishwa kwa uzuri, na yatakiwa misikiti iwe vizuri kabisa. Lakini kuzidi uzuri wa misikiti ni wenye kujenga misikiti, kwanza taamiri yao, ujenzi wao uwe ni ujenzi wa nyoyo zao. Wakisha kuzijenga nyoyo zao, basi misikiti nao itanawiri. Na kunawiri kwa misikiti ni programu kama hizi. Tumetangamana makabila tofauti tofauti, mashehe tofauti tofauti, alhamdulillah rabbil alamin. Hishma tunaheshimiana, tunaiziana, na yote hii kila mmoja nia yake ni kumridhisha nani? Mwenyezi Mungu, hatutaki lingine. Kwa hivyo ni kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atushikanishe hivi. Wajua mambo yaja kidogo kidogo, nasema hunaka najmatun nasri talma'u fi afaqi samaa fastaniru binuriha wahtadu bihadiha. Mwakumbuka ile ezi Sheikh Nasr Hamis nilimpata zamani sana, anatoa darasa hii frontline yote Ni mashekhe kina Mama Sharifu Mau, kina Shekhe Msallam, kisha Semwana, kina nani, kina mashekhe tofauti tofauti. Raha iliyoje jamani! Alaysa kadhalika? Nakupa mfano, nkana imamu akiswalisha hapa, hii laini ya mbele yote iwe mahafidhi watupu, lakini inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sikumlenga mtu. Imamu aweza akawa ni hafidh, hii laini ya mbele watu watupu, si mahafidh. Akichecheka tu, warafa'na laka dhikrak, hana wa kumnyuliza, walioko mbachupu dhitwa mbele watake kunrekebisha. Warafa'na laka dhikrak, kwa kurekebisha ni nzuko kwa mbele, akamwambia warafa, hii kuanza kusema warafa'na laka dhikrak. Amepacha amekosea? Si amepacha? Si hivyo jamani, hafidh, si warafa'na laka dhikrak. Nzuka akaona wewe umekosea, badala ya kukurekebisha kwanza kwambia subhanallah. Sasa subhanallah ndio mimi nimekosea haya, msituchomoe. Nilokosea ni haya. Sasa nimekosea na sikukosea, uone subhanallah, imekanyamaza na nimepata, kansikiza sasa anirekebishe. Nimenyamaza pia, anaambia subhanallah. Ehe, subhanallah ya pili imenyamaza ni na mimi nimenyamaza. Achacho kanambia warafa'na laka dhirkaka. Wewe umesema warafa'na laka dhikrak, umenipigia subhanallah, unirekebisha, unaambia warafa'na laka dhirkak. Dunia wenda sivyo hii jamani, alaysa kadhalik? Ala kulli hal, Mungu awajaze khairi na atupe nyoyo za kushikana. Mungu atufanyie vioo kama atakavyo Mtume kuwa vioo vya wenzetu na wenzetu wawe vioo kwetu, kwa sababu kioo hukurekebisha hata ikofia. Ikiwa kwa degree hii huitaki, naipeleka kwenye 99 degree. Ni kioo. Mtume alikuwa si mtu ovyo kusema yasiyokuwa. Kwa nini apige mfano almu'minu mir'atul mu'min, mu'min ni kioo cha muumini? Kwa sababu waweza usijione, lakini kioo kikakuonyesha. Wallahi billah, mimi mwenyewe na desturi kofia mpaka mpate kioo niiwekele degree ninayoitaka. Kitokewa na dharura kwenda chooni, nishaharibu mambo. Mara tavona ipochose hivi, mara imepochoka hivi. Mumeelewana? Mtume akasema mu'min ni kioo cha mu'min. Waweza kukosea usijione kwamba umekosea, mwenzako akaona kwamba kwa umekosea. Wajibu kufanyaje? Kuwa kioo changu. Ukinilaumu kwa kosa langu hujanirekebisha, rafiki yangu. Ukinilaumu kwa kosa langu hujanirekebisha. Ndio ikawa kuna watu fulani hatusikizani kwa sababu hamutaki kuturekebisha. Kuwa kioo changu niwe kioo changu. Lawama hazijengi, lawama huvunda. Nasaha ndizo zinazojenga, na hii dini imejengwa kwa nasaha. Ukinilaumu kesho wanilaumia nini? Mimi siku moja nilikuwa na program KBC, ukumbi wa Kiislamu, zamani sana. Sasa mimi mwenyewe napenda, siwafichi bwana. Kwa nini nina uongo? Mimi napenda kofia yangu kuweka hapa. Napenda. Haya nipeni fatwa, dhambi. Dhambi kuweka kofia hapa. Na kuna wengine wapenda kuweka kofia hapa. Dhambi. Simwambii njoo akiweka kofia hapa, we ongea sasa kutoka mwichuni we. Simwambii hivyo, raha zako. Na mimi niata na raha zangu maadamu Mungu akulipiga. Sasa okay, niko kwenye KBC, akatoka shehe mmoja mkubwa alosoma Misri, akamalizia Sudani, akamalizia nchi tatu.
Na muheshimu sana, sinchaji jina lake mwenyewe mmenisamehe, na namuheshimu, na mpaka sasa huombea mashekhe, na sitaki Mungu asinijalie kumkosea adabu shekhe. Walokufa Mungu awarehemu, waloko hai Mungu awape hatima njema. Wallahi mara kawasikia ule Bahero naye jeuri kweli kweli, mzee ho haya jeuri wake ni uko kwenye KBC ujilisha maswala na imeweka kofia hapa. Sasa waona na haribu na angaliwa na ulimwengu mzima, si uje unambie ipunguze tu kidogo hapa, itafana zaidi, ili pafane ulimwengu mzima. Ndipo pale ukanigonga kakugonga, ukanishambulia kakushambulia, tukaharibu mambo badala ya kutengeza mambo. Twendeni kwa nidhamu maridadi, kwa sababu dini yetu. Mungu akujaze kheri Sheikh, tuko pamoja na twakungojea kwa hamu Bakarani, Pahala ambapo utaambiwa hapa, utakurubishwa hapa, na ile ramani utakaokurubishiwa ndio utakaoiandama Sheikh Hashim. Sawa sawa, insha Allah taala, hakuna wasiwasi wote. Tuko kwenye wakati wa uinadi mwingi na lazima kutumike fiqhi kulingamana na ilivyo. Munkar huondoshwa kwa nini? Munkar istidraji ya kwanza huondoshwa, idha raaitumul munkar falyughayyirhu. Mbona hukukoma kwenye mkono tu? Fa in lam yastati, fa in lam yastati. Sasa istidraji hizi ni kwa kuwa uandame stepu moja moja. Hapa sikufaulu, la pili, hapa sikufaulu, la tatu, mpaka twende kufaulu, kwa sababu lengo letu sisi ni kufikia kwenye malengo ya dawa hii. Jazakumullahu khairal jaza, na tunawashukuru kwa kutukurubisha vile vile. Twajihisi tuko kwetu, twajihisi kwenye msikiti wetu, na naweza singoje hata kuniambia njoo, iko siku tu pahala popote iko misikiti, mimi naweza kuambia tu hey, kesho khatibu ni mimi, na wakawa wamempanga khatibu mwezi, nimekuambia kesho khatibu ni mimi. Akaenda akamwambia yule khatibu, hey bwana Sheikh Bahero kesho asema atakuja, na ule khatibu haya basi muate aje, hana mbiko kwa amezidi naye, mmepanga khatibu khutba mwezi mzima. Twendeni kihivyo, mwanadamu hukosea, tushikamaneni kwa nia na turekebishaneni. Alkamalu mutlaq lillahi tabaraka wa taala, ukamilifu wa uhakika wa kipekee ni wa Mungu. Mimi wewe twakosea kwa kukusudia ama kutokusudia. Jazakumullahu khairal jaza, Mungu awajaze khairi. Nina hakika tunastafidi na mzee Ali na maimamu wetu hawa na kamati halisi husika hapa, nina hakika watatupangia tamtamu siku zote, ili msikiti daima dawama uonekane uko hai. Mungu atupe uhai wa kudumu, atuhatimishe kwa amali njema inshallah. Tupeane nyudhuru, tusameheane, tupate husnul khatim, atufufue Mwenyezi Mungu kwa lile alilotuhitimisha nalo. Assalamu alaikum.